Kumekucha, kumekucha.
Wow, unajua mara nyingi huwa nakosa kabisa mtu wa kunipa furaha kama ulionipa wewe, na wengi wao huwa wanaogopa, wananiona nilivyo mbabe mbabe, wanadhani labda sina upwiru, lakini huwa mara nyingi nateseka. Na nikushukuru tu kwa kuwa umenionyesha ushirikiano mzuri na nimeenjoy. Barikiwa sana, yaani kiukweli nimefurahi, najisikia mwepesi, yani nice, nimefurahi na nipo tayari kukupa zawadi yoyote ambayo wewe utaichagua.
Asante kwa kunisifia, lakini hivi unadhani watu wanakosea hivi wanavyokuogopa? Kiukweli hata mimi mwenyewe nimejikaza, yani wakati tunafanya mwenzio, yani hata hisia zilitaka kukimbia. Sura yako inatisha, mwili wako mgumu, yaani niliogopa hatari, sema nikajikaza tu hivyo hivyo, nifanyeje, nishaingia kwenye mtego. Ah, nasema bwana, sura yako.
Sasa sura yangu wewe unaiogopea nini? Mbona ipo kawaida tu. Unataka kuniambia dunia nzima mimi ndo na sura peke yangu? Mbona wapo wengine wenye sura za tofauti? Huenda hata mimi ni handsome, ha? Lakini wanaishi fresh, wanaishi na watu, wana watu wao, wana wapenzi wao, hivyo yani. Kwa nini sasa nyie muiogope? Sura yenyewe iko vizuri tu mbona? Sasa mimi mtu wa tizi, mimi mtu wa tizi sana. Kuhusu ukakamavu na uamuli wangu, haya ni mazoezi, si unajua.
Haya bwana, cha msingi mimi nimeshajikaza, tumemaliza show vizuri. Acha mimi nichague zawadi yangu uliosema kwamba naruhusiwa kuchagua zawadi yoyote. Sasa mai, zawadi nitakayochagua, mi nataka unipe milioni 10 kwa sababu ninajenga nyumba yangu na ipo kwenye finishing. Ukinipa hiyo hela nitaenda kumalizia nyumba yangu, na hiyo ndo zawadi pekee ambayo ukinipa mi nitaenjoy na nita appreciate.
Yani umesema milioni 10 au sijasikia vizuri?
Ndiyo, nimesema milioni 10. Jamani baby, milioni 10 inakupa kigugumizi kweli?
Sasa sikia, mimi mwenyewe hapa natamani sana kuishika hiyo pesa uliitamka, lakini kiukweli mpaka hapa nilipofikia sijawahi kufanikiwa kuwa nayo mikononi mwangu. Ndio maana umeona kama nimepata kigugumizi hivi, kwa sababu umetaja pesa ambayo kiukweli mimi siwezi kuwa nayo, na hata ningekuwa nayo siwezi kukupa yote hiyo. Eh? Wewe unaona hali ya uchumi kwa sasa ilivyo ngumu. Pesa imekuwa ngumu sana kupatikana, alafu mwisho wa siku unataka nikupatie pesa nyingi kama hiyo kweli? Aisee, hebu chagua zawadi nyingine basi.
Mimi siwezi kuchagua zawadi nyingine tofauti na pesa, labda tu uniambie kiwango ambacho wewe unacho.
Mi hapa nikijitahidi sana nakupa shilingi 50,000. Tofauti na hivyo mi nitafeli.
Okay, we ilete tu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Da, kumbe huyu bwana ningemwambia hata 20,000 angekubali. Hapo nimemtesti tu, lakini kaingia mzima mzima. Basi poa, mi nitakupatia hiyo pesa.